Time that we have.
Bwana Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mguse mwenzako mwambie neno linakuja sasa.
Touch your neighbor and say, the word is coming now.
Tutakwenda kuomba, halafu nitasema neno ambalo Bwana amenipa.
We are going to pray, and I'm going to share what God gave to me to share with you today.
Hebu tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, najiweka mikononi mwako kama mtumishi wako ambaye ninataka kuleta lile neno ambalo uliweka ndani yangu. Mimi ni chombo ulichokichagua kukitumia kwa jina la Yesu Kristo. Akili yangu inahitaji msaada wako, mdomo wangu na ulimi wangu vinahitaji msaada wako. Ninapoyasema haya, Roho wako Mtakatifu akaniongoze. Ninahitaji hekima kutoka kwako, nahitaji mafuta kutoka kwako, nahitaji nguvu kutoka kwako, nahitaji ushauri kutoka kwako. Ninaomba unitumie kama chombo tu kwa jina la Yesu Kristo. Nitumie kama chombo tu kwa damu ya Yesu Kristo. Nitumie kama chombo tu Bwana, watu wako wakalipokea lile neno ambalo unalitaka unalisema kwa watu wako leo katika jina la Yesu Kristo. Ulimi wangu katamke yale ambayo unakusudia kusema kwa watu wako. Shika akili yangu Mtakatifu, kaiongoze. Roho Mtakatifu, shika akili yangu, macho yangu, ulimi wangu, midomo, nikayanene yale unayohitaji niyaseme kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo yangu yasitokelezee, maneno yangu yasitamkwe, bali ya kwako yatamkwe katika jina la Yesu. Nawaombea watu hawa na kila sikio litakaloyasikia maneno haya, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukaseme na masikio yao, neno hili likaingia kwenye masikio yao, likatende kazi ndani yao kwa utukufu wako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.
Amen.
Pigie Mungu makofi, pigie Mungu makofi.
Clap for the Lord.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye umekuwepo hapa leo.
I thank God for every one of you who have attended church today.
Nashukuru Mungu kwamba uko hapa uweze kuyasikia maneno ya Mungu.
I thank God that you're here to hear the word of God.
Because this word has been in me for the last 2 weeks.
Hili neno limekuwa ndani yangu kwa wiki mbili zilizopita
And it's long.
na ni refu sana.
I will share the first part today.
Nitashare na nafasi ya sehemu ya kwanza leo,
And then if God allows me to, I'll continue with the other part next time.
na kadri Mungu atakavyoniwezesha nitaendelea na neno hili baadaye.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno la leo,
Today's word, the heading,
kichwa cha habari nitahitaji pia nikiseme katika Kiswahili pia,
I'm going to say in English and in Swahili as well.
lakini Kiingereza inasema spiritual swapping or exchange, kubadilishiwa kitu kizuri kwa kibaya au kibaya kwa kizuri kiroho.
Hallelujah.
Kubadilishiwa kitu kizuri kwa kibaya au kibaya kwa kizuri.
Okay.
Spiritual swapping or exchange.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Spiritual swapping or exchange,
Kubadilishiwa kitu kizuri au kibaya
it is something that happens all the time.
ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara.
Spiritual swapping happens whether you know or you do not know.
Kubadilishiwa vitu vya kiroho kunatokea kama unajua au haujui.
The devil learned that it is a very powerful word to take good things out of people
Shetani amejifunza ni kitu cha muhimu sana kuchukua vitu vizuri kutoka kwa Mkristo
when they do not know or even when they know.
wakati wanajua au wakati hawajui.
Na kwa sababu hiyo,
And because of that,
there are things we have lost
kuna vitu sisi Wakristo tumepoteza
and we don't know we have lost.
na hatujui kama tumepoteza.
There are things that have been swapped out of us
Kuna vitu ambavyo tumebadilishiwa
and we don't know.
na hatujui.
There are things that were exchanged in the realm of the spirit.
Kuna vitu tumebadilishiwa katika ulimwengu wa roho,
Now we have what we're not supposed to have.
na sasa hivi tuna vitu ambavyo hatutakiwi tuwe navyo.
What belonged to us was taken away.
Vitu ambavyo tunavimiliki vimechukuliwa,
And what is not ours is what was put in us.
na vitu ambavyo sio vya kwetu vimewekwa ndani yetu.
Spiritual realm is very complex.
Ulimwengu wa kiroho uko mtata sana.
Spiritual realm is something you should never ignore.
Ulimwengu wa kiroho ni kitu ambacho huwezi ukakiignore, ukakidharau.
Yes. Are we together?
Au tuko pamoja?
Spiritual realm is a very necessary part of your life.
Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu wa muhimu sana katika maisha yako.
Spiritual realm is something that if you ignore, you will die or you will lose things that you're not supposed to lose.
Ulimwengu wa kiroho ni kama ukiudharau unaweza kupoteza vitu ambavyo hautakiwi upoteze.
Even our children
Hata watoto wetu katika nchi hii
in this country, many of them are spiritually ignorant.
wengi ni wako na ujinga wa kiroho.
I will say it again.
Nitasema tena, watoto wetu
Our children are ignorant of the spiritual things.
wako na ujinga katika mambo ya kiroho.
I mean, they're so, so ignorant.
Ninamaanisha kwamba wana ujinga kweli kweli wa kiroho,
And especially when they're being more educated in their minds
na kwa hasa hasa pale wanapokuwa na elimu sana ya kichwa
and they become so intelligent
na wanakuwa na akili sana
of the things of the world,
wa akili za dunia hii,
of what they learn in school,
vitu ambavyo wamejifunza shuleni,
and they don't learn the things of the Spirit.
halafu hawajifunzi vitu vya kiroho.
The devil feels very good
Shetani anajisikia vizuri sana
when he realizes that somebody is ignorant in the spiritual realm.
anapojua kwamba mtu fulani ana ujinga wa kiroho,
Because he knows that God's people
maana anajua watu wa Mungu
are destroyed
wanaharibiwa
for lack of,
kwa kukosa maarifa.
and lack of knowledge is ignorance.
Kukosa maarifa ni ujinga.
In other words, the devil can stand here
Kwa maneno mengine, shetani anaweza akasimama mahali hapa akaangalia, akaangalia,
and look around and look around and say, he's ignorant,
akasema huyu ni mjinga, huyu ni mjinga,
she's ignorant, he is ignorant, she's ignorant.
huyu ni mjinga, na huyu pia ni mjinga.
It doesn't matter how you feel.
Haijalishi unajisikia namna gani moyoni mwako.
And as soon as he knows you're ignorant,
Na pale tu anapojua kama una ujinga fulani wa kiroho,
John 10:10 comes in.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 inasemaje?
It says what? A thief comes,
Mwizi huja
but to steal,
kuiba, kuua na kuharibu.
kill, and destroy. And because that is the main mission of the devil,
Na kwa sababu hiyo ndio madhumuni makubwa ya shetani,
once he knows that one is ignorant,
akijua kwamba huo ni ujinga
that mother is ignorant, that father is ignorant, that beautiful daughter is ignorant,
na kwamba huyu mama ni mjinga na kwamba huyu baba pia ni mjinga na kwamba huyu mtoto mzuri kabisa ni mjinga pia, na kwamba huyu mtoto wa kiume pia ni mjinga.
that son is ignorant, then he said, my mission
Na hivyo anaposema sasa, mimi kusudi langu, mimi ajenda yangu au kusudi langu
is going to be accomplished very well.
itaenda kutimika very well.
Again, what's the devil's mission?
Na Makusudi ya shetani ni nini jamani, watu wa Mungu?
To steal, kill, and destroy.
Ni kuua, kuharibu na kuharibu na kuua, kuharibu na kuiba.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So I want us to go through what I have today,
Praise the Lord. Nataka niwaambie kitu ambacho nimesikia leo
that the church is suffering
kwamba kanisa linahangaika sana
for lack of knowledge.
kwa sababu ya kukosa hekima.
Jamani, mtanisamehe nakuwa nafanya yule anataka kukaa. I need somebody to help us. You can sit down. Kwa hiyo, because of that, I'm not supposed to do this. I have to do this. So because of this, the devil understands that if he can find enough people that are ignorant in the church,
Kwa sababu hii shetani anaelewa kama anaweza kutafuta watu wengi ambao wana ujinga kanisani,
he can use them to even distract those who are not ignorant.
anaweza kuwatumia kuwaharibu hata wale ambao hawana ujinga.
Mnanisikia ninachokisema?
Do you guys hear me?
It's very dangerous to be surrounded with ignorant people.
Ni hatari sana kuzungukwa na watu ambao wana ujinga.
I don't know if you understand me.
Sidhani kama mnanielewa vizuri.
Ni kitu hatari sana kuzungukwa na watu wajinga.
It's very dangerous to be surrounded with ignorant people.
Let me ask you this.
Ngoja nikuulize swali.
How many of us in this room,
Wangapi ndani ya nyumba hii, chumba hiki,
they love to be surrounded with ignorant people?
wanapenda kuzungukwa na watu wajinga,
Let me see your hand.
wasiokuwa na ufahamu?
And once again, how many of us in this room are so happy to be surrounded with ignorant people?
Wangapi ndani ya chumba hiki wanapenda kuzungukwa na watu wasiokuwa na ufahamu wa kiroho?
Let me see your hand.
Nionyeshe mikono yenu.
Are you telling me the truth?
Ai, mnaniambia ukweli nyinyi watu jamani?
Tell me why you don't like to be surrounded with ignorant people.
Niambie kwa nini haupendi kuwa umezungukwa na watu wenye ujinga?
I see the hand back there.
Naona mkono mmoja juu umenyanyuka.
Talk to me, son.
Ongea nami.
The reason why you don't want to hang around ignorant people is because they'll make you ignorant.
Let's clap our hand for my son right here.
Okay. He said kwa sababu hupendi kuzungukwa na watu wenye ujinga kwa sababu watakufanya na wewe uwe mjinga.
Another reason
Na sababu nyingine ni mzigo.
ni mzigo.
They are a burden.
Mnanisikia?
Do you guys hear me?
It's very serious
This is ni kitu cha
to have people that surround you, to have ignorant people surround you.
ni very serious to have watu wenye ujinga kukuzunguka wewe.
There's a difference between that who stays ignorant
Kuna tofauti kati ya yule mtu ambaye anaendelea kuwa mjinga
and that which works to come out of ignorance.
na yule mtu ambaye anataka kutoka kwenye ujinga.
It's okay to be surrounded with those who want to come out of ignorance.
Ni sawa kabisa kujizunguka na watu ambao wanataka kutoka kwenye ujinga.
It's dangerous to allow those who feel they know everything to stay around you.
Ni hatari sana kujizunguka na watu ambao wanataka kuendelea wanaojifanya wanajua chochote kuendelea kuwa katikati yao.
Many people today who have died
Watu wengi ambao wamekufa leo,
or have experienced loss,
ambao wamekuwa wamepoteza watu,
it was due to somebody ignorant around them.
ni kwa sababu walikuwa wamejizunguka na watu ambao wana ujinga katikati yao,
Or themselves, they did not know what the devil knew.
au wenyewe walikuwa hawajui ambacho shetani anajua.
And because of the lack of knowledge,
Na kwa sababu ya upungufu wa maarifa,
the devil
shetani akaiba, akaua na kuharibu.
stole, killed, and destroyed. If you have to fight anything,
Kama unataka kupigana na chochote kile,
I don't know if you're going to get this.
sijui kama mtanielewa jamani,
Don't fight hunger.
usipigane na njaa,
Fight ignorance.
pigana na ujinga.
The Bible does not say, my people are destroyed for lack of food.
Biblia inasema watu wangu hawaangamizwi kwa kukosa chakula.
It is lack of.
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
And it's very sad
Na ni inasikitisha mno
when the devil is able to deceive us
na pale shetani anapoweza kutudanganya sisi,
because we did not know
kwa sababu hatujui
what he was doing was a lie,
kwamba anachofanya ni uongo,
or we forgot that we are dealing with a liar.
au kwa sababu tumesahau kwamba tuna deal na muongo.
The Bible says the devil is the chief liar.
Biblia inasema shetani ni baba wa uongo.
May God bless you, Mama.
Mungu anibariki mimi.
I say the chief liar, she said Baba wa uongo, because the Baba wa uongo is what the Bible says. Read your Bible. Read your Bible.
Soma neno lako, soma neno lako.
Amen. The devil is the father of all lies.
Amen. Shetani ni baba wa uongo wote,
And what he does, he uses people to lie to us.
na anachofanya anatumia watu kutudanganya sisi.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
So the title of the message
Kwa hiyo kichwa cha habari ya somo langu
is spiritual swapping or exchange.
ni ile kubadilishwa kiroho, kupea, I mean to give,
Kupewa kitu ambacho sio chako.
to be given something that is not yours,
Tukasema kwamba ni kubadilishiwa kitu kizuri kwa kibaya au kibaya kwa kizuri.
to be swapped with a good thing to a bad thing or a bad thing to a good thing.
Are we together?
Tuko pamoja?
So ngoja nianzie hapa.
So let me start here.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Amen.
God is,
Mungu ni mtakatifu
and God is perfect.
na Mungu ni mkamilifu.
Amen.
Amen.
In him there is no sin.
Ndani yake hakuna dhambi.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza jamani?
God is perfect.
Mungu ni mkamilifu
In him there is no sin.
na ndani yake hakuna dhambi.
Am I right about it?
Jamani, niko right about it.
In him there is no unrighteousness.
Ndani yake hakuna kutokuwa na utakatifu.
And we are instructed to be holy as he is holy.
Na
We are instructed to be holy as he is holy.
tumeambiwa tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Again, God is holy.
Again, Mungu ni mkamilifu na ni mkamilifu, ni mtakatifu na ni mkamilifu.
He is perfect. There is no unrighteousness in him.
Hakuna kisicho kitakatifu ndani yake.
And we are instructed to be holy as he is holy.
Na tumeambiwa tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Let me ask you this.
Ngoja niwaulize hiki.
Because we are instructed to be holy as he is holy,
Kwa sababu ametupa shauku ya kumfanya tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
I want to believe everybody in this room does something towards becoming holy.
Nataka kuamini kwamba sisi wote humu ndani tunafanya bidii ya kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
My question that you should not answer,
Swali langu ambalo sitaki kulijibu,
how far have you gone with being holy?
umefikia wapi kuwa mtakatifu?
How long have you been a Christian?
Umekuwa Mkristo kwa muda gani?
Have you ever thought the importance of working towards becoming holy as He is holy?
Umeshawahi kufikiria umuhimu wa wewe kujitahidi kuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu?
I'm hearing so much here that I would like to say. I'm hearing a lot that I would like to say.
Nasikia mambo
I want to stay with my point.
Lakini nataka kusimama kwenye pointi yangu.
There has to be a progress towards becoming holy and being holy.
Lazima kuwa kuna jitihada ya kuendelea kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
And this is personal effort.
Na hii ni jitihada yako wewe mwenyewe binafsi.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ni bidii ya kwako mwenyewe.
It's your own personal progress.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni bidii yako mwenyewe
It's your own personal progress.
kushughulikia swala la kuwa mtakatifu.
For you to work on becoming holy.
Sio jambo rahisi,
It's not easy.
lakini Mungu anataka tuoneshe bidii.
But God wants to see us striving to be holy.
Mungu akamuumba Adamu
God created Adam
in his image.
kwa mfano wake mwenyewe.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
God created Adam in God's image.
Mungu alimuumba Adam kwa mfano wake mwenyewe.
Righteousness was inside Adam when he was created.
Utakatifu ulikuwa ndani ya Adam alipoumbwa.
When he fell,
Alipoanguka,
he lost his place.
alipoteza nafasi yake.
And he fell before he had children.
Alianguka kabla hajazaa watoto.
When he began to have children, those children did not become of the image of God, but of himself.
Alipoanza kuzaa watoto, watoto wale hawakuwa kama mfano wa Mungu, bali mfano wa Adam.
And sin,
Na kuona hilo, na
sin was the reason why Adam lost his place in God.
dhambi ni sababu ambayo ilimfanya Adam apoteze nafasi yake kwa Mungu.
Jamani, mnanisikia?
Do you guys hear me?
What did he do?
Alifanya nini?
He disobeyed.
Hakuwa mtiifu.
Yeah. He disobeyed.
Hakuwa mtiifu.
Do you know disobedience sometimes comes not because you just want to disobey?
Unajua kutokutii hakuji tu kwa sababu hutaki kutii.
Many of us in this room, we don't disobey because we just, I'm going to go ahead and disobey.
Watu wengi ndani ya chumba hiki hatusemi mimi sitii tu kwa sababu sitaki kutii.
Because your neighbor saying that, right?
Muangalie jirani yako mwambie ni kweli hiyo?
Ask your neighbor, do you disobey on purpose?
Muulize jirani yako, hutii kwa makusudi?
Ask again, do you disobey on purpose?
Muulize jirani yako, wewe hutii kwa kusudi kabisa?
Many times it's not.
Mara nyingi sio hivyo.
Many times there is this other brain of ours.
Mara nyingi kuna sehemu fulani ya ubongo wetu
You want to try something.
unataka kujaribu kitu fulani,
Curiosity comes in.
ile shauku inakuja ndani yako,
Even when you can hear, don't do this.
hata kabisa unasikia kabisa kwenye akili yako usifanye hiki,
You just want to try. You just want to try.
unataka tu kujaribu,
If I let this phone fall down, is it going to break for real?
unataka kusema hii nikiacha hii simu ianguke itaanguka, itavunjika.
You just want to try.
You just wanna try.
And it is that curiosity
Na hiyo shauku
that causes us to disobey God.
inayosababisha kutomtii Mungu.
So Adam disobeyed God
Kwa hiyo Adam aliacha kumtii Mungu kabla hajazaa watoto.
before he had children. And when he began to get children, he brought forth children of his own image.
Na alipoanza kuzaa watoto, akaleta watoto duniani kwa mfano wake yeye mwenyewe kwa sababu ya kutomtii.
Disobedient. And God began to watch them
Na Mungu akaanza kuangalia.
suffer because of sin.
Akaanza kuangalia wakipata matatizo.
Sababu ya dhambi,
Because sin brings suffering.
kwa sababu dhambi inaleta kupata matatizo,
It brings sorrow.
dhambi inaleta huzuni,
It brings pain.
inaleta uchungu.
For those of us in this room
Kwa sisi wengine humu ndani
who have a desire to walk away from spiritual ignorance,
ambao tuna hamu ya kutoka kwenye ujinga wa kiroho,
don't get tired.
usichoke,
Make every effort
fanya kila jitihada
to keep on walking away from ignorance, spiritual ignorance.
kuondoka au kutembea kutoka kwenye ujinga wa kiroho.
We as parents
Sisi wazazi
will suffer with you
tutapata machungu na wewe ukiwa una machungu, ukiwa unapata shida.
when you suffer. Are we together?
Tuko pamoja.
Many of you in this room are parents with children.
Wengi humu ndani ni wazazi na watoto.
Can you picture
Hebu angalia
receiving a message that your son has been arrested and he's in jail?
wewe, fikiria kama mtoto wako vile umepokea ujumbe mtoto wako amekamatwa na yuko jela.
Unapokea ujumbe. Can you imagine? Can you imagine the feelings you're going to have? Unaweza kufikiria?
Unaweza ukafikiria.
Nataka leo na hamu ya kuswitch. Mama ananikumbusha kwamba nikae kwenye Kiswahili ili Grace afanye Kiingereza.
Mother reminds me to stay in Swahili so Grace can translate in English.
Nikawa namwambia leo nasikia nataka kusema umombo kidogo.
And today I feel like speaking piga yai leo.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Amen.
Unajua sisi ambao hatukuwa tangu tukiwa wadogo hatuongei umombo, kimombo.
You know, most of us who were raised not speaking English, when you learn it,
Ukikijua lazima kila mtu ajue unakijua.
everybody's going to know that you can speak English. Hallelujah.
Tena ukipewa ujasiri
And if you have the courage,
unaweza ukachomeka na Kiingereza ambavyo havimo.
you can even insert English that's not even there.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo mniache jamani, mimi sikukuwa naongea Kiingereza, mniache.
Jamani, people of God, I was not raised speaking English, so please leave me alone.
Hivi nimekibahatisha.
I'm just lucky.
Acheni kigonjigonge kidogo.
So let me speak it.
Hallelujah.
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 And so I want to say this to you.
Kwa hiyo nataka kusema hiki kwenu.
The devil, after he had convinced Adam to disobey God,
Shetani alipoweza kumshawishi Adam kutomtii Mungu,
he stepped back and began to watch Adam lose his position.
akasogea nyuma kumwangalia Adam akipoteza nafasi yake ya kuwa na Mungu.
There's nothing disturbing like watching somebody who has deceived you watch you how you go down after he has deceived you on purpose.
Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye amekudanganya alafu anakaa pembeni akikuona wewe unahangaika.
And we have criminals of that kind.
Na tunao wahalisi wa namna hiyo,
Christian criminals.
wahalisi wa Kikristo, wahalifu wa Kikristo,
Some of them, we call them friends.
na wengine tunawaita marafiki, lakini ni wahalifu wa Kikristo.
But they're spiritual criminals. They need your ear to tell you a lie.
Wanataka masikio yako wadanganye.
They'll tell you different kind of things just to plant a lie in you.
Wanasema vitu vingi ili kukujaza uongo ndani yako wewe.
And then they'll stay on the side and watch you.
Alafu wanakaa pembeni wanakuangalia.
Somebody convinces you that you really don't need to be filled with the Holy Spirit. Just be a good Christian.
Watu wengine wanakudanganya, huhitaji kabisa kujazwa na Roho Mtakatifu, just uwe Mkristo mzuri.
I need every ear in this room to listen.
Na nataka masikio yote yanisikilize.
What did I say again?
Nimesemaje jamani?
Somebody convinces you you really don't need to be that of a Christian, of like a very strong Christian.
Mtu anakushawishi kwamba huhitaji kuwa Mkristo shujaa.
You can just go to any church.
Unaweza tu kwenda kanisa lolote lile.
Really?
Kweli kabisa.
Somebody comes and tells you, do you know Pastor Nnunu hates you?
Mtu anakuja kwako anakuambia, unajua Pastor Nnunu hakupendi.
And then you believe Pastor Nnunu hates you.
Na unaamini kabisa Pastor Nnunu hakupendi.
Then you begin to have the attitude towards Pastor Nnunu because somebody told you Pastor Nnunu hates you.
Unaanza kuwa na hii tabia fulani kwa Pastor Nnunu kwa sababu unaamini Pastor Nnunu hakupendi.
Na baada huyo mtu kukuambia kwamba Pastor Nnunu anakuchukia,
After that person tells you that Pastor Nnunu hates you,
atakaa pembeni kuangalia unaendeleaje na Pastor Nnunu.
they're going to step on the side and watch you how you and Nnunu are doing.
Yeye anatumika na shetani kukuharibia mahusiano na mtu anayekusaidia kiroho.
They're being used with the devil to destroy the relationship of a person who helped you in your spiritual journey.
Na tatizo ni kwamba haukujuaga kwamba Pastor Nnunu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako ya kiroho.
The problem is you never knew how important Pastor Nnunu is in your spiritual life.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo shetani alikaa pembeni akaanza kumwangalia Adamu anavyoanza kupita sasa kuanguka na kupoteza nafasi yake katika Mungu. Sikamdanganya.
So the devil stepped aside and watched Adam, how he was losing his place with God because he knew that he had lied to him.
Hivyo ndio vitu vinanisikitisha sana.
That is something that makes me very sad.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Hivyo ndivyo vinanisikitisha sana namna ambavyo shetani anaweza akatudanganya halafu anakaa pembeni kuangalia namna tunavyokwenda chini.
That is something that saddened me very well because I hate how the devil lied to us and step on the side and watch us go down.
So as I was preparing this message this morning at 4 a.m.,
Na nilipokuwa naandaa hili neno asubuhi ya saa 10 asubuhi,
listen to what God was telling me today.
nilipokuwa nasikiza Roho wa Mungu anaponiambia leo,
How sin is a virus.
ambapo dhambi ni kama virus,
I call it a sin virus.
naita dhambi virus.
So what? Yeah.
Dhambi ni kirusi.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Sin is a virus.
Dhambi ni kirusi.
It's a deadly, deadly virus.
Ni kirusi hatari sana kinachoua.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you guys hear me?
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you guys hear me?
Dhambi ni kirusi cha hatari kinachoua.
Sin is a deadly virus that can kill.
Na kwa sababu ni kirusi, please pay attention to what I'm saying. Because it's a deadly virus.
Kwa sababu ni kirusi kinachoua.
Many of us in this room,
Watu wengi katika chumba hiki
we don't know how deadly sin is.
hatujui kiasi gani, hatujui kiasi gani dhambi,
No, we don't. We don't know how deadly sin is.
hatujui kiasi gani dhambi inaua.
It's a very, very serious, deadly virus.
Ni hatari kabisa, ni kirusi cha hatari kinachoua.
You should never, never play with this virus.
Usicheze kabisa na kirusi cha dhambi.
The devil knows how deadly it is.
Shetani anajua jinsi gani kinavyoua,
And he enjoys when we are ignorant of the seriousness of it.
na anapenda, anafurahia sana anapoona kinachoua, jinsi ambavyo kinaua.
Are we together?
Tuko pamoja?
He enjoys.
He knows he's going to destroy us
Anajua ataka kutuangamiza
because we lack the knowledge of the seriousness of this virus.
kwa sababu hatuna hekima au knowledge ya how serious hii virus is.
Hata watoto wetu hawajui seriousness ya huyu mdudu.
Even our children hawajui how serious this virus is.
Na mnisamehe wazazi,
Parents, please forgive me.
mnisamehe wazazi, na sisi wazazi hatujui
Parents, forgive me. Even as parents, we don't know.
namna ambavyo hiki kirusi, huyu mdudu ni hatari sana.
We don't know how deadly this virus is.
Unajua kwa nini najua hatujui vizuri?
Do you know how I know that we don't know?
Hatuwafundishi watoto kuwafanya waogope kama wanavyoogopa COVID.
Because we don't teach our children to be afraid of this virus just as much as if they are afraid of COVID.
Tunakazana kuambia watoto usiende kule kuna COVID kule, umesikia kule kuna COVID kule kuna COVID kule kuna, usiende kule. Unakaa juu juu unawaza COVID, hujui kama kuna COVID nyingine ya kiroho.
You are very good at telling your children, don't go here because there's COVID, don't go there because there's COVID. But we forget that there's a serious COVID of sin.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen. Amen. Yes, sir.
Kwa hiyo kanisa
So the church
inakuwa na Wakristo wengi wanatembea na hao wadudu.
has a lot of Christians who are walking with this deadly virus.
Sin virus is complex.
Virusi vya dhambi viko vina complex sana.
I know, nilikuwa najua hilo neno litakusumbua, kwa hiyo nilisema nitakujulisha.
Amen.
Complex ni ugumu wa kitu, utata, ugumu wa kitu. Yes.
Kwa hiyo virusi vya dhambi vina utata fulani.
Sin is complex.
Dhambi ina utata.
Labda tutumie neno ugumu.
Right.
Dhambi ina ugumu.
You must beware of the complexity of the sin virus.
Lazima ujue ugumu wa dhambi, hiyo virusi vya dhambi.
Beware, chukua tahadhari.
Uwe na utahadhari.
Beware of the complexity of sin virus.
Uwe na uchukue hatari ya virusi hivi vya dhambi.
Look at your neighbor and say, chukua tahadhari.
Chukua tahadhari.
Jitahadharishe.
Yes, sir.
Beware.
Good.
Yes, sir.
Sema, jitahadharishe.
Say beware.
Jitahadharishe. My God.
Here is the reason why. This is the reason why sin is complex.
Hii ni sababu gani dhambi ina utata au ina ugumu fulani, changamoto
Au mchanganyo.
au mchanganyo,
Wanasema mchangamano.
mchangamano.
Yeah, mchangamano. Mnanisikia watu, I'm about done. Look at your neighbor and say, he's about done.
Mwangalie jirani yako, mwambie karibia namaliza.
It's about that. Deal.
But I really want everybody in this room to learn something from what I'm teaching.
Na ni desire ya moyo wangu kwamba kila mmoja ndani ya chumba hiki ajifunze kile ninachofundisha,
Yes, sir.
Now, the part I'm about to go to, here to listen of the message is
maana hapa ndipo kuna msingi wa neno langu.
the complexity of the sin virus
Ule utata au changamoto ya ile dhambi,
comes
virusi vya dhambi
when this virus hides itself in different designs, form, and fashion.
inakuja pale inapojificha kwenye njia ya sasa, I need help.
Inapokuwa imejificha kwenye design,
Inakuwa imejificha kwenye design,
Aina, maumbile, forms, na fashion.
Aina, maumbile na fashion.
Yeah. Watu wanaelewa, wanaotaka kutoka kuelewa wanaelewa Kiingereza hicho, kwa sababu kuna fashion sana huko duniani. Hata wasiojua Kiingereza wanajua neno fashion, si ndio?
Amen, amen.
Hallelujah.
Yeah.
Mtindo, ni mtindo.
Come on. Yes, sir.
Mtindo, thank you so much. Kwa hiyo kuna aina,
There is a design,
and then kuna maumbile, form, and then kuna fashion,
form, mtindo, mtindo.
mitindo. Nataka tuyasikia hayo maneno matatu.
Yes.
Are we together?
Tuko pamoja.
Tusaidiane tena.
Let's help each other.
Design,
Aina,
form,
maumbile, mtindo.
and then fashion. Sin becomes complex when it comes hiding under those three things.
Dhambi inakuwa ina changamoto inapojificha kwenye hayo mambo matatu.
Yeah. Jamani, mnanisikia?
You guys hear me?
Are you listening to me?
Are you guys listening? Mnanisikiliza?
When sin comes hiding under design, form, and fashion,
Dhambi inapokuja imejificha kwenye maumbile, mfumo na fashion,
that is where the complex of it comes in.
na hapo ndipo changamoto inapokuja.
Sometimes, listen to me now.
Nisikilizeni kwa makini.
Sometimes sin virus is visible,
Wakati mwingine vile virusi vya dhambi viko vinaonekana kimacho macho hivi,
and sometimes it's not visible.
na wakati mwingine havionekani.
Yes.
Unaona ka ugumu wako?
Umeona, you see how complex that is?
Sometimes it's noisy,
Wakati mwingine ina kelele sana,
and sometimes silent.
na wakati mwingine inakuwa una utulivu kabisa.
I'm talking about when sin comes to you.
Naongelea jinsi dhambi inavyokuja kwako,
When this virus comes to you.
ile virusi vya dhambi vinavyokuja kwako wewe.
When it comes to us, it comes in different design, forms, and fashions.
Dhambi inapokuja kwetu inakuja kwa maumbile fulani tofauti na design tofauti na hata mfumo tofauti.
Sometimes it comes with a lot of noise, and sometimes it comes silently.
Wakati mwingine inakuja na kelele sana, na wakati mwingine inakuja kwa utaratibu kabisa.
Sometimes it comes in color, sometimes it comes colorless.
Wakati mwingine inakuja na rangi, na wakati mwingine inakuja hakuna rangi kabisa.
Sometimes it shows up as an angel of light, and sometimes as a demon.
Wakati mwingine inatokea kama malaika wa nuru, na wakati mwingine inatokea kama pepo.
Huo unaendelea kuwa ni ugumu wake.
That is the complexity of sin.
Sometimes it starts inside of ourselves,
Wakati mwingine inaanzia ndani yetu sisi wenyewe.
and sometimes outside ourselves.
Wakati mwingine inaanzia nje yetu sisi wenyewe.
Sometimes comes under a good familiar name.
Wakati mwingine inakuja kwa jina ambalo tumelizoea.
You can say that is sin right there.
Unaweza kusema huyo namjua kabisa ndio yeye.
It's a good familiar name.
Ni neno jina ambalo unalijua kabisa na umelizoea.
And sometimes it comes hiding under a bad familiar name.
Na wakati mwingine dhambi inakuja inajificha nyuma ya jina ambalo haulijui.
Sometimes it shows up dressed calm,
Wakati mwingine inakuja imevaa kabisa kwa utulivu kabisa,
very friendly,
na inakuwa ina mcheshi mcheshi fulani hivi,
and with wise approach.
na ina hekima kabisa ya kukukaribia.
Right.
So unaona haya nayoyasema hapa,
You see what I'm saying here?
uko unayasikiliza ziifu, ni mambo ya kawaida
You are just listening as if it's just a normal thing.
mpaka utakapojikuta
Until you find yourself
huyo mdudu amekuaffect,
that you've been infected by that virus.
ndio tutaanza kukumbuka hapa ndani.
That's when we all going to remember what I have taught today.
Huu ujumbe ni wa kila mtu kwenye kichumba.
Yes, sir.
This message is for
Zamani alikuwa hivi. Unajua Mungu anamshangaa sana. Wewe hujui mbele kuna nini?
You don't just sit there and say, oh, this woman was this way before, but you have no idea what's ahead of you.
Unajua mtoto wa fulani, yani mtoto unajua sio mtulivu, hata anavyovaa mamake anamwachia tu.
You just talk about other somebody else's child. That, oh, this child, why is she dressing like that? And their parents allow her to dress like that.
Wa kwako atakapoanza,
When your child start doing that, they can start in another style.
anaanza kwanza kwa staili nyingine sasa. Akiwa kwako, kwa sababu wewe ni mkali,
So when they're at your house, because you are very strict,
anavaa,
they dress all nice,
lakini kwenye begi lake
but in her bag, they have their stuff packed in there.
ameweka vifaa. Akifika huko majeshi
Once that child gets there where she's going, that's when she's going to change to whatever you don't know.
ndio anavaa sasa vile ambavyo wewe hujui. Naomba msio wa pole jamani, simhubiri mtu hapa ndani.
Guys, I want you to have peace. I'm not preaching about anybody in this house.
Naongea kama baba.
I'm just speaking as a parent.
Nimepewa jukumu la kukuongoza.
I have been given ability to lead you.
Nimepewa jukumu, responsibility,
I have been given responsibility to lead you.
kukuongoza.
To lead you.
Lazima niwe na kupatia mbinu mbalimbali za kuishinda dhambi.
So I have to give you different technique to overcome sin.
Hata watoto wetu huwa tunawafundisha mbinu mbalimbali wasidanganywe,
Even our children, we must teach them different technique not to be lied to.
kwa sababu wakidanganywa wakapata maumivu yanatufikia na sisi wazazi.
Because if somebody lied to them and they are in pain, it also touches us as parents.
Watoto ambao tumesikia waliendaga jela
The children that we heard that they are being incarcerated, they're in jail,
walipokuwa wadogo hawakujua wataenda jela.
when they were young, they did not know they were going to end up in jail.
Hata wale watoto waliosingiziwa wakaenda jela,
Even the children who were lied to and they end up in jail,
watoto wenyewe hawakujua siku moja watakuja kusingiziwa kitu kibaya.
those children did not even know that they are being lied to, that they're going to end up in jail.
Kwa hiyo kazi yetu wazazi ni kuwafundisha watoto wawe waangalifu na watu wabaya.
So our job, our responsibility as parents is to teach our children to be careful.
Si ni kweli?
Yes, sir.
Si ni kweli?
Yes.
Am I right about it?
Yes, sir. Yes.
It is my responsibility to bring this knowledge to you,
Ni jukumu langu kuwaletea hii elimu kwenu,
so you continue to be careful with the sin virus.
ili kwamba uwe kuwa mwangalifu na hii virus au kirusi.
It's a virus that can spread.
Ni kirusi ambacho kinaweza kikaenea.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
This sin sometimes,
Hii dhambi wakati mwingine
it waits for us at work.
inatusubiri kazini.
The complexity of it.
Hiyo ni changamoto ya dhambi, ni mchangamano wake au ugumu wake.
Mchangamano wake au ugumu wake. It waits for us at work.
Inatusubiri kazini
Oh, it waits for us at school.
au inatusubiri shuleni
Ndio. Ndio.
Oh, it waits for us at a friend's house.
au inatusubiri kwa nyumba ya marafiki zetu,
And sometimes it waits for us at uncle's house.
na wakati mwingine inatusubiri kwa nyumba ya mjomba wetu.
Kuna watoto wengi wamelepewa kwenye nyumba za wajomba zao.
There are so many kids who've been raped in their uncles' homes.
Dhambi inakusubiri hata kwa uncle's house.
The sin waits for you even at your uncle's house,
Inakusubiri hata kwa auntie's house.
even at your auntie uncle.
Na wakati mwingine inakuwa inaishi na sisi ndani ya nyumba.
And sometimes it lives with us in our house.
Inakuwa imevaa tu nguo tofauti.
It just changes clothes.
Right, right, right. Come on. Come on. Come on.
Ni hatari sana ikivaa nguo za mume wako au mke wako,
It's extremely dangerous when it clothes itself with a wife or a husband's clothes.
au kwa lugha nyingine iwe nyuma ya mke wako au mume wako.
Or in other words, if it's behind your husband or your wife.
Naona hilo linakataa kidogo, kwa sababu wakati mwingine naona mahusiano yako wewe na mume wako au mke wako hayajakaa sawa. Ngoja nibadilishe kidogo. Wakati mwingine inakuja kwa wewe, inakuja imejificha yule mtoto unayempenda sana.
Maybe I should not use the example of husband and wife, maybe because your relationship is not perfect. Let me use the example of a child. Sometimes it comes to a child whom you love.
Very much.
Wakati mwingine inakuja imejificha chini ya viongozi.
And sometimes he hides behind leaders.
What do you do when it hides under a leader?
Unafanyaje dhambi ikijificha nyuma ya kiongozi?
What do you do when it hides under a prophet or prophetess?
Unafanyaje dhambi ikijificha chini ya nabii?
What do you do when it hides under an apostle, a bishop?
Unafanyaje dhambi ikijificha nyuma ya bishop?
The complexity of sin virus.
Hiyo ni changamoto ya dhambi ya virusi vya dhambi.
Sin comes to steal, kill, and destroy.
Dhambi au shetani anakuja kuua, kuharibu na kuchinja, kuchinja, kuua na kuharibu.
So God, after he watched the destruction of sin in our lives,
Mungu baada ya kuangalia uharibifu wa dhambi katika maisha yetu,
he came up with a spiritual idea,
akaja na wazo la kiroho
which came as a plan.
ambayo ilikuja kama plan,
It's called the salvation plan.
inaitwa mpango wa wokovu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
I said hallelujah. It came as a salvation plan.
Imekuja kama mpango wa wokovu.
Now I'm about to close now.
Na karibia nafunga sasa.
Here is where spiritual swapping comes in.
Hapa ndipo kubadilishwa kiroho kunapokuja.
The Second Corinthians chapter 5,
Kitabu cha Wakorinto,
2 Corinthians
kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 5, mlango wa pili
verse 21,
mstari wa 21,
you're going to see something very powerful.
utaona kitu cha nguvu sana hapo.
You have read this before,
Mmekisoma hiki zamani.
and I'm just reminding you now. Nakukumbusha tu sasa. 2 Corinthians 5:21.
Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21.
Listen to the word of God.
Sikiliza neno la Mungu.
Read.
Nitasoma kwa Kiswahili.
Ndio.
Kristo hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya ahusike na dhambi kwa ajili yetu, ili sisi kwa kuungana naye tupate kushiriki udhaifu wake Mungu.
Let me read it in English.
What? Sorry. Can I say that one more time, please?
Go ahead.
Kristo hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya ahusike na dhambi kwa ajili yetu, ili sisi kwa kuungana naye tupate kushiriki uadilifu wake Mungu.
Sasa anasema tena alimfanya ashiriki,
Okay. Alimfanya ahusike na dhambi.
ahusike na dhambi. Hebu tusikie Kiingereza. Let's see what the English version says.
Okay.
For he has made him, made God. God made him who knew no sin to be sin for us. By God, must evil.
You guys hear that?
Mnasikiliza?
Do you guys hear that? Do you hear that? Alimfanya awe dhambi yeye ambaye hakujua dhambi.
Hallelujah.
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 In the theology,
Katika theology
something we call the Great Exchange.
kuna kitu tunaita kubadilishwa kwa muhimu sana.
This is what is called the Great Exchange.
Hii ndio inaitwa mbadilisho wa muhimu sana.
The swapping.
Kubadilishwa.
The spiritual swapping.
Spiritual swapping, kubadilishwa.
When Jesus made himself, when Jesus was made sin
Bwana Yesu alipofanywa kuwa dhambi kwa In our place,
in our place, He took, akachukua dhambi,
he took sin
akatupatia sisi utakatifu.
and gave us holiness in exchange.
Right.
Let's read again.
Tusome tena
2 Corinthians
2 Corinthians
5:21.
mlango wa 5 mstari wa 21.
Nataka tena version ya Kiswahili ya mtu mwingine, nataka niseme kama kuna version tofauti kidogo, nisikie nyingine version.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Sikiliza. Rudia tena, nitakusimamisha mahali.
Yeye asiyejua dhambi
He that knew no sin,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
he made him. He forced him. He made him
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
so we can receive righteousness in him.
Yes.
He took our sins.
Alichukua dhambi zetu
He gave us righteousness.
akatupa utakatifu.
A spiritual swapping.
Ni kubadilishana kwa kiroho,
A spiritual exchange.
ni kubadilishana kwa kiroho,
The great exchange.
ni mbadilisho mkubwa mno,
That your sins were taken by Jesus.
kwamba dhambi ilichukuliwa na Bwana Yesu
And he gave you righteousness.
akakupa wewe utakatifu.
Your duty is to maintain the righteousness.
Kazi yako wewe ni kushikilia ule utakatifu.
Your duty is to not be ignorant
Kazi yako wewe ni kutokuwa mjinga,
of the devil taking away your righteousness that Jesus gave you.
kumfanya shetani achukue utakatifu wako ambao Bwana Yesu amekupa wewe.
Hallelujah.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And this is it's called the great exchange.
Inaitwa kubadilishana kwa muhimu mno.
The devil, after he had made a mess,
Shetani baada ya kuharibu mambo
haribu mambo, he was watching how sin was destroying us.
alikuwa anaangalia jinsi dhambi inavyotuangamiza sisi,
And then God came in with the salvation plan
na Mungu akaja na plani ya wokovu ili kwamba Bwana Yesu,
that through Jesus we would receive forgiveness
kwa kupitia Bwana Yesu tutapokea sisi msamaha wa dhambi
and that he'll give to us righteousness, because on Calvary
na atatupa sisi utakatifu, kwa sababu pale mlima wa Kalvari
he carried the burden of our sins
alibeba mzigo wa dhambi zetu
and gave us righteousness.
na akatupa sisi utakatifu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
The devil was watching the salvation plan.
Shetani alikuwa anaangalia huo plani ya wokovu, hakupenda kabisa.
He didn't like it.
Deal. That's it.
He hated because now his sin virus was not going to continue as the devil wanted it to continue.
Alikuwa amechukia sana kwa sababu alijua sasa hivi virusi vya dhambi havitaweza kuendelea kama mpango wako ulivyokuwa wa dhambi kuendelea.
First spiritual swapping happened
Right.
Hiyo ni kubadilishwa kwa kiroho kwa mara ya kwanza kulipotokea
when Jesus took our sins
pale Bwana Yesu alipochukua dhambi zetu,
and then exchanged us with righteousness.
alipobadilisha akatupa sisi utakatifu.
Hallelujah.
While the devil was watching,
Pale shetani alipokuwa akiangalia,
he realized that there is still power in the things of the spiritual realm.
aligundua kwamba bado kuna nguvu katika vitu vya kiroho.
Now he continued to do the swapping in the spiritual realm.
Na sasa hivi anaendelea kufanya mabadilisho katika maisha ya kiroho.
Let's just read a quick story and then I'm about done to show you how the devil does the spiritual swapping.
Ngoja tusome hii story fupi ni kuoneshe jinsi ambavyo shetani anavyofanya mabadiliko.
First Kings chapter 3.
First King chapter 3, Wafalme wa Kwanza
Chapter 3, verse 16 to 28.
mlango wa 3 mstari wa 16 Wa 28.
We're going to read the story of a woman
Tutaenda kusoma story ya mwanamke
who had a baby
ambaye alikuwa na mtoto,
and she slept, she laid on her baby and the baby died.
akalala, akamlalia mtoto na mtoto akafa.
But it happened that her friend was also pregnant and brought forth a baby.
Na ikatokea kwamba rafiki yake pia alikuwa na mimba na akazaa mtoto.
When she realized that her baby was dead,
Alipogundua kwamba mtoto wake amekufa usiku wa manane,
in the middle of the night, she swapped the child.
akabadilisha mtoto,
She gave the other woman the dead child.
akampa yule mwanamke mwingine mtoto aliyekufa,
And she took the baby that was alive.
akamchukua yule mtoto aliye hai.
Spiritual swapping.
Hiyo ni spiritual swapping.
Even today, the devil is doing the same thing.
Hata leo shetani anafanya the same thing in the middle of the night
Usiku au wakati hujui, au wakati umesahau mambo fulani, au wakati umesahaulishwa sheria ya Bwana.
when you don't know, when you have forgotten certain things, or when you have forgotten the rule of God.
Huo ni usiku, nakwambia huo ni usiku.
That is in the middle of the night.
Shetani huwa anakuja na mtoto aliyekufa,
The devil comes with a dead baby
anabadilisha uzima ambao Yesu alikupa,
and swap the life baby that God gave you
anakuwekea ugonjwa, anachukua afya yako,
and give you the disease and take your health away
anakuondolea rafiki mzuri, anakuwekea rafiki mbaya.
and take away a good friend and give you a bad friend.
Na wengine walinyang'anywa waume wazuri wakapewa waume wabaya.
And some people were taken the good husband and were given bad husband.
Spiritual swapping.
That is called ubadilisho wa kiroho.
Bwana amekupa mtoto ulimzaa mwenyewe, ukambeba tumboni miezi 9, ukamfundisha neno, lakini shetani akaja anataka kukubadilishia mtoto.
God gave you a baby whom you have birthed, and you carry that baby for 9 months, and you taught that baby the word of God. But the devil comes and he wants to swap your baby.
Bwana alikupa mtoto asiye mlevi,
The father gave you the baby who is not a drunk.
shetani anataka kumfanya mtoto awe mlevi.
But the devil wants to make your baby drunkard.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, chochote ulichobadilishiwa usiku, katika jina la Yesu tunaamuru kirudishwe, kirudishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Whatever the devil swapped, then tonight, in the name of Jesus, we command to be returned to you, to be returned to you, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Chochote ulichoibiwa, chochote ulichoibiwa, chochote ulichoibiwa wakati wa usiku ulipokuwa hujijui, tunaamuru kirudi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Whatever is stolen from you, whatever is stolen from you, whatever is stolen from you, in the middle of the night, when you did not know, we are commanded to be returned to you in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yupo Yesu, Yesu yule yule jana na leo na hata milele.
There is Jesus. There is Jesus. The same yesterday, today, and forever.
Alikupenda jana, anakupenda leo na atakupenda hata kesho.
Who loved you yesterday and will love you today and will love you tomorrow.
Angalia unavyotembea naye.
Walk whenever you walk with him.
Funguka.
Open your eyes.
Come on somebody. Anasema funguka.
Open up.
Funguka.
Open up.
Nasema funguka.
Open up.
Anza kujifunza elimu ya kiroho.
Start learning. The education in the spirit of spiritual knowledge.
Spiritual knowledge. Begin to learn the spiritual knowledge.
Anza kujifunza spiritual knowledge.
Begin to understand you are adversary of the devil.
Anza kuelewa kwamba mshtaki wako shetani hana nia yote nzuri.
He has no good intentions. He has no good intention.
Hana nia yote nzuri.
It doesn't matter what fashion he comes in with.
Haijalishi anakuja na fashion gani.
He can come in nice fashion, but he's still the devil.
Anaweza kuja na fashion nzuri kabisa, lakini bado ni shetani.
He can come in a good form, but he's still the devil.
Anaweza kuja kwa mguu nzuri, nia nzuri kabisa, lakini bado ni shetani.
He can come in a nice design,
Anaweza kaja na fashion design nzuri kabisa, lakini bado ni shetani.
but he's still the devil. To kill, to steal, kill, and destroy.
Kuua, kuharibu na kuiba.
Do not give a space to the devil.
Usimpe nafasi shetani.
Do not give a space to the devil.
Usimpe shetani nafasi.
Nasema tena, do not give a space to the devil.
Anasema tena, msimpe shetani nafasi.
Do you really know what it is?
Unaelewa wewe?
What it is to not give a space to the devil?
Unaelewa maana yake nini kutompa shetani nafasi?
Come on.
May God help us.
Yes, sir.
Mungu atusaidie.
Let's all stand.
Tusimame wote.
My God.
I'm out of time,
Nimeishiwa na muda,
but I have a lot to say
lakini nina mambo mengi baada ya kuongea
about spiritual swapping.
kuhusu mbadilisho wa kiroho.
We're going to pray.
Tutaenda kuomba.
Some of us,
Kuna wengine wetu
we've lost precious things
tumepoteza vitu vya thamani sana
in God.
katika Mungu.
We need those precious things in God to come back to us.
Tunahitaji hivyo vitu vya thamani kurudi kwetu.
Every eye closed, every eye closed.
Please, funikeni macho.
Repeat after me.
Rudia baada yangu.
Say, dear Jesus, I come before you.
Dear Jesus, I come before you.
I have sinned against you.
I have sinned against you.
I have become ignorant of your word.
I have become ignorant of your word.
Today, I ask you to forgive me.
Today, I ask you to forgive me.
I repent all of my sins.
I repent all of my sins.
Please forgive me.
Please forgive me.
Sanctify me.
Sanctify me.
Wash me.
Wash me.
Bring back to me
Bring back to me what I lost.
what I have lost. Have mercy on me.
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 Please, Lord, have mercy.
Please, Lord, have mercy on me.
Mercy.
Mercy.
I call for mercy.
I call for mercy.
Have mercy.
Have mercy.
Give it to me what I've lost.
Give it to me what I lost.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I love you, Lord, and I need you every day.
I love you, Lord, and I need you every day.
Sanctify me and wash me in Jesus' name.
Sanctify me and wash me in Jesus' name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, everybody pray in this room. Ninashukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa Baba, kwa jina la Yesu Kristo nawaweka mikononi mwako, mfalme wa utukufu wote. Tunaendelea kujifunza namna ambavyo yako mambo yanaweza yakabadilishwa katika ulimwengu wa roho. Wengine tumepewa afya zisizokuwa afya zetu, tumerushiwa magonjwa katika ulimwengu wa roho, wengine tumeibiwa vitu vizuri, wengine tumepoteza favor na watu wa muhimu, wengine tumepoteza kazi au upendeleo mahali ambapo tulikuwa tuna upendeleo. Katika jina la Yesu Kristo, tutakase, tusaidie, tupiganie Baba, kwa tulivyopoteza, tunaomba uturudishie, uturudishie vitu vya thamani tulivyovipoteza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu tusaidie, Baba yetu tusaidie, tusaidie Mfalme, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wasaidie watoto wetu Baba, walinde watoto wetu wasiibiwe vitu vya thamani. Linda thamani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tukuza Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody say amen.
Kila mtu aseme amen.
Clap your hands for the Lord.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
One more time, pigia Mungu makofi, pigia Mungu makofi.
One more time, clap for the Lord. Clap for the Lord.
You may be seated in the presence of God.
Mnaweza mkakaa kwenye uwepo wa Bwana.
Na kukaribisha kumtolea Mungu sadaka.
I invite you to give for the Lord.
Tunakwenda kuingia katika nafasi ya kumletea Bwana sadaka.
We are going to go to give our tithe and offering to the Lord.
Na wale mliojiunga nasi Facebook na YouTube,
And those who have joined us via Facebook and YouTube,
tunakukaribisha uweze kumtolea Mungu sadaka.
we also welcome you to give to the Lord.
Ninajua kwa uhakika Mungu atakubariki
I certainly know that God will bless you.
na Mungu atalinda vitu vyako.
And God will protect all your things.
Mungu atalinda mali zako.
God will protect all your wealth.
Kuna sadaka unapoitoa
When there are some certain Offering that you give,
inakuwa ulinzi wa vile ulivyobakia navyo.
it becomes a protection for the things that are remaining to you.
Unakaribishwa kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu hii
So we welcome you to give to the offering on this altar in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka, halafu tutakwenda kumtolea Bwana sadaka.
I'm going to pray for our offering, and we all going to give.
Hebu tuombe wakati tunajiandaa, hebu tuombe.
Let's pray.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu wako hawa wanaojiandaa kuileta sadaka katika madhabahu hii. Kwa jina la Yesu Kristo, ninawaombea Mfalme, ukawaguse mioyo yao wanapokutolea, watoe kutoka katika mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Walio waaminifu waendelee kuwa waaminifu na pesa zao na fedha zao kwa jina la Yesu Kristo. Ukavilinde vile walivyo navyo, linda afya zao, linda mali zao, linda ndoa zao, linda familia zao, linda kazi zao, linda biashara zao, linda mahusiano yao, marafiki wazuri ambao Bwana amewapa, walinde katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sadaka hii ambayo watoto wako wanakwenda kukutolea sasa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana wewe uliojiunga nasi Facebook.
Well, may God bless you for those who join us via Facebook.
Mtolee Mungu sadaka
Now, please give for the Lord. Give to the Lord on this altar.
katika madhabahu hii. Ukihitaji information za namna ya kumtolea Mungu sadaka
If you want information on how to give
na haupo hapa nasi,
and you are not here with us,
basi tujulishe tukutumie namna ya kutoa sadaka katika madhabahu hii.
just let us know and we will let you know how you can give.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We will see each other next time.
Bye bye.